Mtiini Mungu, mtiini Mtume, mtiini wenye mamlaka. Tunavyo vyombo vya dola ikiwemo polisi, jeshi la wananchi, TAKUKURU, magereza na vingine. Kumeanza lugha za kuvivunja moyo, za kuondolea utu wao. Ndugu zangu, ukisikia vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama, maana yake ni kwamba hii nchi unaiona ina amani. Kuna vijana wenu hawalali, hawalali mchana wala usiku, wanahangaika nchi hii ibaki kwenye amani. Inasikitisha watu kuanza kuwashambulia vyombo vya ulinzi na usalama. Ni hatari. Tukivivunja moyo, tukavitweza, tukaviondolea utu wake, ni hatari kubwa sana. Tujiepushe. Sisi Waislamu tuwe wa mwisho kulifanya jambo hilo, na tusikubali kamwe kulifanya jambo hilo. Na nitoe wito kwa Watanzania, tusivituhumu tuhumu vyombo vya dola. Tunayo nafasi ya kuvishauri. Wewe kiongozi wa dini, umegundua kuna tatizo nchini, kuna utekaji, labda watu wanatekwa. Hivi ni kweli askari aliyekula kiapo akaenda mafunzo, anaipenda nchi yake, anaweza kumteka Mtanzania? Wewe kiongozi wa dini, njoo na suluhisho basi, njoo na suluhisho. Na nataka niwaambie Waislamu, hakuna suluhisho kama maombi. Kama tumeona vyombo vyetu vya dola vimelegalega, wale watekaji wanawakwepa hawapati, hawa nani, tuwaombee basi. Sisi viongozi wa dini tuombe. Na nitumie mimbari hii kuwaomba Waislamu, na haya ni maelekezo kwa mkoa wa Mwanza, tuingieni kwenye maombi. Mashehe, sasa inatakiwa silaha zitoke. Wazee wetu ilikuwa ikitokea shida wanaweza wakaagiza somo kunuti, wanaweza wakaagiza tufunge. Sasa imetokea tabia ya kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatukanwa kwenye mitandao, anavunjwa moyo, anaathiriwa, vinatukana vyombo vya ulinzi na usalama. Tabia hiyo tuikabili sisi kwa maombi. Natangaza kwa mkoa wa Mwanza, marakizi zetu, vituo vyetu, natangaza na ninaagiza wilaya zote 7 tusomeni Halal Badri 4444. Natangaza wilaya zote. Mimi ndo shekhe wa mkoa, nimepewa nafasi hii na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Tanzania ina vipande 26, kimoja nimekatiwa mimi nikisimamie. Na haki ya kuwalinda Waislamu wa Mwanza, na haki ya kuilinda nchi yangu. Silaha yetu si ni dua, sio kutukana. Natangaza somu kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis tutamaliza. Kila kituo kileta hesabu ya Halal Badri ngapi, na hizo Halal Badri tunatia nia yoyote mwenye kumkusudia kwa ubaya Rais Samia Suluhu Hassan apite na Halal Badri. Mungu anajua mahala pa kumweka, hakuna woga tena. Silaha zitoke sasa. Ingekuwa siko juu ya mimbar ningewaambia tumeelewana, lakini mimbar inanizuia kusema hivyo, lakini najua tumekubaliana. Kina mama, na nitatoa wito kwa wafanyabiashara wetu wa Kiislamu na hata kwa wa Kiislamu, viongozi wetu mko hapa wengine, tusaidieni tutimize nia hiyo. Tunataka tufunge siku 4, tupeni iftari, tupeni daku, sadaka yenu hiyo. Tunamwombea rais, tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama, Mungu aviongezee nguvu. Unalalamika tu watu wanatekwa, toa suluhisho. Suluhisho, sisi tuna silaha ya maombi. Sasa tuombe ili hao wanaoteka, kwa sababu wanawakwepa polisi, wanawakwepa usalama wa taifa, tuwaongezee nguvu usalama wa taifa. Tunaongezea nguvu gani? Maombi. Na hii ya maombi ya safari hii ya Mwanza ni balaa. Halal Badri, Halal Badri 400, 4444. Na ninaziomba mamlaka siku ya Alhamisi Mkurugenzi yuko hapa, mkuu wa mkoa anatusikia, tunataka tuisomee pale Gandhi Hall, ndio tutamalizia dua yetu Alal Badri. Mashehe yote muwepo, zawia zote ziwepo, wenye kuweza kutuletea vichinjwa tupeni. Tumechezewa muda mrefu. Yule rais lazima alindwe. Anatukanwa leo mpaka na watoto wake wanatukanwa. Mtoto wake, unajua rais, nataka niwaambie watukufu wa Uislamu, alitawala anaitwa Obama, Barack Hussein Obama, ni raia wa Kenya hapa asili yake. Alipotawazwa tu kwamba amechaguliwa kuwa mgombea, sio rais, kuwa mgombea, bibi yake alikuwa Kenya pale, alipelekewa ulinzi. Bibi sio mtoto. Rais anaongoza nchi. Unapomkera mtoto wake unamuumiza, atashindwa kuwafanyia Watanzania mambo, atashindwa kutujengea madaraja ya Busisi ambayo leo ni neema kwetu Watanzania wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Atashindwa kutujengea barabara. Nilikuwa namsikiliza mkongo mmoja anasema, nyie Watanzania, nyie Watanzania msicheze na amani. Sisi hatuna barabara ya kutoka mkoa kwenda mkoa wala wilaya kwenda wilaya. Sisi Tanzania unaenda mahala popote. Sasa tumuombee dua rais. Wale ambao wako tayari kufunga, tumeagiza kwa muda wa siku 4 profaili zetu zote za simu iwekwe picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maana tuko kwenye saumu kwa ajili yake kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Na nyinyi Waislamu, vijana wa Kiislamu, mko kwenye mitandao, mnashiriki kuudhalilisha Uislamu. Huko mitandaoni mnatukana mashehe zenu, mitandaoni mnawaadhiri mashehe wenu, na nyeti mnataka mashehe wapangiwe hotuba na wanasiasa. Mwanasiasa anasimama anawaambia mashehe au viongozi wa dini, kesho ni siku ya Idi, semeni hivi, na viongozi wa dini waenda wanasema hivyo. Sisi sio mashehe wa hivyo. Hii BAKWATA nyingine shekhe. Mimi shehe wa mkoa najitambua, sipangii hotuba na mwanasiasa. Wengine wanasema oh, siku hizi hotuba zaidi tunaitoa siasa. Hapa kuna siasa? Hapa tunazungumzia maslahi yetu. Unamchezea rais. Sasa dua yetu itakuwa na nia zifuatazo. Naomba mnisikilize. Tutaanza kifunga siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi tutamalizia Gandhi Hall. Tunaomba Waislamu wote wasiokuwa Waislamu njooni kwa mapenzi mema ya nchi yenu, tuombe kwa pamoja. Lakini kisomo kitachotumika ni Alal Badri 4444 na tutasoma Yasini. Tutasoma Yasini 7000. Tutagawana kwenye vituo vyetu, marakizi zetu, misikiti yetu, mkoa mzima tutazihitimisha pale. Nia ya kwanza ni kumwombea rais. Nia ya pili tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu avipe nguvu, Mungu avipe uwezo, haya yote yanayotokea waweze kuyadhibiti. Nia ya tatu tunaombea uchaguzi upite kwa salama na amani, kama ilivyopita miaka mingine, upite kwa salama na amani. Nia ya tatu tunakiombea Chama cha Mapinduzi. Sio siri, mimi sio mwanasiasa wala sina chama, mimi kiongozi wa dini, vyama vyote vya kwangu, lakini chama hichi kimetawala kwa miaka 60, nchi ina amani. Hiyo tu amani inatosha. Nendeni Libya, watu wanamkumbuka Gaddafi leo. Tutakiombea Chama cha Mapinduzi. Nia ya nne, tutaviombea vyama vyote vya siasa vilivyoko nchini. Mungu avibarikie, viendelee kufanya kazi vizuri, visaidiane na CCM. Hatubagui, lakini CCM tunaiombea dua maalum, Mungu akidumishe, kwa sababu kimetulea miaka 60, hakuna fujo. Alafu mimi siogopi habari ya mtu kusema sema, tunasimama kwenye haki. Na nia ya tano, tutaombea viongozi wetu wote. Wajua rais anasaidiwa na makamu wa rais, rais anasaidiwa na waziri mkuu, rais anasaidiwa na naibu waziri mkuu. Lakini tutaliombea bunge, tutaziombea mahakama, lakini tutajiombea mmoja mmoja, kila mtu kwa shida yako na haja yako. Wewe ushawahi kusikia Al-Badri 4000? Tunaingia pale kupiga Al-Badri 4000, hata kama una shida.